Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, idadi ya raia wa Kenya wasio na uhakika wa chakula kuongezeka mara mbili mwaka huu. MINUSCA yajenga mradi wa kuleta maridhiano kati ya Waislamu na Wakristo nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Na leo mashinani tunakwenda nchini Tanzania kusikia kutoka kwa mtoto mwanahabari Abdulatifu Hassan. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Julai 7 mwaka 2020. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeonya kwamba idadi ya watu nchini Kenya wasio na uhakika wa chakula na kuhitaji msaada wa haraka wa kibinadamu sasa kuongezeka zaidi ya mara mbili mwaka huu. Lois Wairimu anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya WFP iliyotolewa leo Geneva, Uswisi, mwishoni mwa mwaka wa 2019 kulikuwa na Wakenya milioni 1.3 walioathirika vibaya na ukosefu wa chakula, lakini sasa shirika hilo limesema mwezi huu wa Julai idadi inatarajiwa kuongezeka na kufikia kati ya milioni 3 hadi milioni 3.5 wakati familia zitakapokwishiwa kabisa chakula msimu wa mumbo utakaofikia kilele. Kwa kusaidia juhudi za serikali ya Kenya ambayo kwa sasa inapambana na janga la COVID-19, WFP inatoa msaada wa fedha taslim za miezi mitatu kwa watu 279,000 wanaoishi katika makazi yasiyo rasmi mjini Nairobi kwa familia ambazo tayari zilikuwa zinahaha kujilisha hata kabla ya janga la corona. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao Geneva, msemaji wa WFP Elizabeth Byers amesema wanazisaidia pia familia zingine 70,500 ambazo kipato chake kimepunguzwa au kimetoweka kutokana na COVID-19. WFP inatoa shilingi 4,000 za Kenya kila mwezi sawa na dola 40 kupitia uratibu wa M-Pesa kwa kila kaya ambayo inastahili ili kufidia karibu nusu ya gharama za chakula wastani wa familia ya watu wanne kulingana na mwongozo wa programu ya msaada wa fedha. Ameongeza kuwa uhakika wa chakula na lishe wa watu hao umesambaratishwa na janga la corona au COVID-19 na kuwafanya watu maskini wa mjini sasa kutumia karibu nusu ya pato lao kwa chakula. Kwa kushirikiana na shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na Wizara ya Afya ya Kenya, WFP pia inatoa msaada wa chakula cha kutibu watoto wa chini ya miaka 5 16,000 walio na utapiamlo wa kupindukia, kina mama wajawazito na wanaonyonyesha 5,700 na wazee 6,800 ambao wanaishi kwenye makazi duni. Ili kufanikisha hilo, WFP inahitaji dola milioni 33.5 kuhakikisha chakula na lishe sio tu kwa raia wa Nairobi wenye makazi yasiyo rasmi, bali kupanua wigo wa msaada kwa maeneo mengine kama Mombasa, Nakuru, Kilifi na Kwale.
Timu ya mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS imezuru eneo la Rasoso kwenye jimbo la Equatoria Magharibi ili kufuatilia ukiukwaji wa mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka jana. Wanawake katika jimbo hilo bado wanapitia ukatili mkubwa ikiwemo kutekwa na ubakaji. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Mapema alfajiri, helikopta ya UNMISS ikielekea kwenye eneo lenye rutuba nzuri ya kilimo la Rasoso jimboni Equatoria kwenda kushuhudia hali ya usalama na pia vitendo vya ukiukwaji wa mkataba wa amani. Eneo hili kilimo ni uti wa mgongo sio tu kwa ajili ya chakula kwa wakazi wake, bali pia kwa kujipatia kipato na kuzisaidia jamii za jirani. Timu ya walinda amani na ujumbe wa mkakati wa ufuatiliaji na utekelezaji wa mkataba wa amani wako hapa ili kutathmini hali ya kutoa taarifa baada ya kufanya uchunguzi na kuzungumza na wakazi ambao wengi wamekuwa wakidai kufanyika ukatili na kuishi kwa hofu kutokana na makundi yenye silaha. Miongoni mwao ni Joyce Levy.
Ana gigeni lakini bes
Tunaishi hapa lakini tunakabiliwa na mtihani mkubwa wa kiusalama. Wakati mwingine makundi yenye silaha yanakuja na kuteka vijana, yanachochea vita na kila wakati tuko kiguu na njia.
Ana bijere.
Kwa mujibu wa UNMISS, wanawake wa Rasoso ndio waathirika wakubwa wa machafuko, na sio tu kwa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, lakini pia kukosa bidhaa nyingine za lazima na hakuna kituo cha afya, hali ambayo inasababisha hatari kubwa hususan katika afya ya uzazi. Joyce, mkazi wa eneo hili, anathibitisha hilo.
Dayat fi lakin ma
Huduma za dawa hazitoshi, hasa ukizingatia kwamba zinaagizwa kutoka Juba na Maridi, na sasa kutokana na kutokuwepo usalama na magari mengi kuchomwa moto njiani, hivyo hayawezi kutuletea madawa.
sika ma bijib lana dayat fi zaman.
Utekaji watu nao ni tatizo kubwa. Mary alitekwa yeye pamoja na wazazi wake, na wakati wazazi wake waliachiliwa haraka, yeye aliendelea kushikiliwa kwa siku kadhaa akishinikizwa kuwachotea maji na kuwapikia wapiganaji.
Kan nas ta gaba de ja sil ana fi bilel sawai.
Walinichukua takriban saa 7 usiku na nilikuwa msituni pamoja nao kwa siku 3. Walikuwa wanatutesa. Kila tulipokuwa tumeketi, walitufunga kamba mikono yote na ikifika wakati wa kutembea, walitufungua.
Abil de bi rubutu kul fi sulba takum yal takum bada dor.
Kwa sasa walinda amani wa UNMISS wanashirikiana kwa karibu na wahudumu wa misaada ya kibinadamu kuweza kuzisaidia jamii za eneo lote la Equatoria Magharibi.
Na punde ni mashinani, tutabisha hodi nchini Tanzania kwa mwanahabari mtoto Abdulatif Hassan anayewaelimisha watoto wenzake kuhusu ulinzi na usalama wa watoto. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na picha kemkem. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA umetekeleza mradi wa maji na kusaidia kuleta utangamano baina ya jamii zilizozozana kwa muda mrefu kwenye manispaa moja ya mji mkuu wa nchi hiyo Bangui. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
MINUSCA imejenga visima vitatu vya maji kwenye manispaa tatu ya maeneo ya Sara, Yakite na Castas na kukidhi mahitaji ya wakazi wa maeneo hayo waliokuwa wanakumbwa na uhaba mkubwa wa maji. Mradi huu uliogharimu takriban dola 46,000 unafuatia kutiwa saini kwa mkataba wa ujirani mwema baina ya wakazi wa maeneo hayo tarehe 23 mwezi Machi mwaka jana wa 2019. Luteni Kanali Leila Zeuzumi ni afisa kutoka MINUSCA.
La MINUSCA fait don de ces trois forages au quartier
MINUSCA imejenga visima hivyo vitatu katika eneo la Sara ya Kite na Castors kwa sababu kulikuwepo na mizozo kupindukia ndani ya jamii na baina ya jamii, na ukosefu wa maji ulichochea zaidi mapigano hayo baina ya jamii za Waislamu na za Wakristo.
Et chrétienne.
Kwa upande wake, Mchungaji Justin Nicholas Mbasi, katibu mkuu wa mkataba wa ujirani mwema, anasema kuwa
La tempête a soufflé.
Kimbunga kilisukuma upepo na umoja ambao walikuwa nao wazazi wetu ulitoweka. Lakini haya maji yamekuja kutuweka pamoja, kutuunganisha, na yamekuja wakati mwafaka. Tuliazimiwa wakuwa tena watu wa moja, taifa moja na kwa manispaa yetu, kwani itatuunganisha wote.
Nous rassemble tous.
Kwa wanawake wakazi wa eneo hili, visima hivi ni jawabu mujarabu, kama asemavyo Hawa Azumi, mkazi wa eneo la Yakite.
Tunashukuru sana walioanzisha wazo la kuchimba visima hivyo vya maji. Awali tulikwenda mbali sana kusaka maji, lakini sasa maji yako karibu na yana ubora wa hali ya juu. Tunawashukuru sana.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Tanzania kuungana na mwanafunzi mwanahabari Abdulatif Hassan anayewaelimisha watoto wenzake na jamii kuhusu ulinzi na usalama wa watoto.
Kitu ambacho kilichonifanya mimi nipende utangazaji, nilipenda kuelimisha wenzangu, watoto wenzangu na wanajamii juu ya swala la ulinzi na usalama wa watoto, kwani endapo watoto tutapatiwa ulinzi na usalama, itakuwa hapana udhalilishaji, hapana unyanyasaji wa aina yoyote unaofanyika. Natamani vijana wenzangu ama watoto wenzangu kwanza wapate ujumbe wa kwamba mtu yoyote mwenye virusi vya ukimwi Asijione yeye ndo akakata tamaa mapema, akajiona yeye ndo basi tena ni wakufa tu. Mpaka sasa hivi watoto ama vijana wanapaswa washerekee haki zao za msingi zilizowekwa na serikali yetu, kwani mpaka sasa tunavyoona watoto na vijana tunapata haki zetu za msingi tunazozitaka. Tunasoma, tunafanya michezo, tunafanya mambo tofauti tofauti na bila ya kukatazwa na kitu chochote.
Shukrani sana Mbaraka Abdulatif Hassan. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.